Binadamu hawana shukrani. Yaani nimelia, nimejiuliza maswali, ni nini ilinituma kusaidia huyu kijana? Ni nini ilinituma? Ni nini ilinituma? Ni mtu anadanganya kabisa vile hizo documents ni fake. Yaani anadanganya kabisa. Yaani binadamu. Ni sawa tu, haina shida. Mungu atafight battle yangu. God will fight this battle for me. I might look strong, but I'm deep inside I'm affected. I'm literally affected. Niko job lakini hata akili haiko kwa kazi. Yaani ni hiyo kitu inanisumbua. Yaani nimelia kijameni, akili nimeambia tu Mungu wangu ni nini ilinituma kwa huyu kijana.
Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni sana. Leo niko na mgeni, karibu jitambulishe.
Kwa majina naitwa Damaris Obiero.
Yes. Thank you, Damaris. Ladies and gentlemen, huyu ni Damaris Obiero ama zaidi ukipenda Madam Lawyer. Kwa wale wenye mko na namba yake guys, wakati unaenda kusave namba inakusuggestia Damaris Lawyer. Unaona? So leo it's a privilege to have someone like you in my show. Na since I am your friend, tulijuana kitambo TikTok, na kuna allegations zinaendelea kwa social media kwamba wewe unaibia watu. Hiyo kitu imenikosesha usingizi sana, imenikosesha usingizi. Kuna story yako nilileta pale hivyo, madam fulani anaitwa Madam Rose akiwa na documents hapo hivyo akisema ya kwamba watu wamekuja kwake wamemlilia vile umewatapeli mamilioni ya mapesa, ulicreate portal fake, ulicreate document fake, ulicreate sijui ID fake yako wewe yani wao wanadhani wanalipa kwa government ya US, kumbe wanalipa kwa portal yenye wewe umetengeneza mkiwa na rafiki yako Kenya. So hivyo ndio alikuwa anasema, na watu wenye walikuwa pale walikuwa analia, na kuna kijana fulani hapo alikuwa anaitwa Steve, ndio alikuwa amemletea hizi story zote na watu wengine pia akiwa amewarepresent. So mimi niliweka hiyo story kwa YouTube hapa hivi, na ni story ambayo imeleta mambo mingi sana, na mimi nikashangaa, Damaris ni lawyer na alichukua miaka 6 akisomea uloya, na sidhani kama wewe my dear unaweza fanya kitu kama hiyo. Ndio kwa maana mimi nimekuwa nikifuatilia polepole na nikakutumia message nikakwambia, please Damaris, ningependa kukuona, ningependa kufanya na wewe show, ukuje utuelezee ni nini kili happen. And I thank God uliweza kunisikia na ukaamua kukuja kuweza kujibu hayo maswali. So my dear, karibu sana na pole sana kwa yale ambayo yamekupata, kwa sababu TikTok, ukienda TikTok una trend, ukienda Twitter una trend, YouTube kila mahali una trend, na ndio kwa maana tuko hapa sasa tuweze kusafisha jina yako, tuweze kujua ni nini kili happen mpaka ikawa sasa watu wanasema ya kwamba uliwadanganya na kuna watu waliapply visa na hakuna mtu alipata visa. Kitu na ambacho nimefuatilia nikakuta wewe unasema kuna watu walipata na kuna watu walikosa, na pia kwa WhatsApp group yako umeweka vitu wazi ya kwamba mpaka wenye walipata visa walipost kwa hiyo group, lakini wenye walikosa walikuwa vipofu that day, ni kama walikuwa wamewekeza pesa zao kwa nini, kwa kiondo moja, na wakati pesa zao waliambiwa wamedinaiwa visa au sasa hata waonangi hizo visa zao wenye walipata kama ni za ukweli ama ni za uongo, wao wanaonanga ni kama imeandikwa rejected, rejected, na ili hali inaonyesha vizuri sana walipata na mpaka kuna majina zao. Na kwa sababu hatuwezi tukaleta hapa kwa mtandao mapicha za wenye walipata, sisi tunataka tu tukuje hapa ku clear things up, uexplain vile ulikuwa ni mbinu gani ulikuwa unatumia kuwasaidia, kwa sababu ulikuwa unawasaidia, unaona, lakini baadaye wamekugeuka, wameamua kukufanya nini, crucify kama vile Yesu alifanya nini, alisulubiwa. So karibu sana Madam Damaris, na ningependa kwanza utuelezee huyu kijana ni nani na mlipatana aje na huyu kijana?
Huyo kijana anaitwa kwa majina yake kamili anaitwa Steve Baraza, na nilipatana na yeye ni hiyo wakati nilikuwa nafanya Lyft. Lyft ni kama Bolt Kenya. So alikuwa ameni request Nikaenda kumchukua, alikuwa airport. Patana na yeye kwa gari, akanisalamia nini nini and all that, akanieleza kwao ni wapi. Vile alimention Eldoret nikakuwa interested kwa sababu mimi nilizaliwa na kulelewa Eldoret. Akaniambia kwao ni Eldoret, tuka have conversation tu kama happy people and all that. So but akakuwa open na mimi akaniambia, "Damaris, nice to meet you, but mi nilikuwa stranded airport kwa sababu nilikuwa nimekuja kutembelea mtu but alikuwa amenizimia simu. I've been here for like 2 days." Nikamwambia, "Kwa nini mtu akufanyie hivyo? Na unajua mimi ni mtu mwenye sipendi mtu akifanyiwa madharau." Nikamwambia, "Juu uko stranded, kitu utafanya, karibu kwangu," juu hiyo wakati nilikuwa tu sasa naishi vizuri, niko tu kwangu, niko na nafasi, hata kama mtu anaweza lala kwa sitting room, ama mara mingi mi hulala kwa kiti, kama watu wengi wananijua mi hulala kwa kiti. So nikamkaribisha, akasema ni sawa. So akakuja kwangu, akakaa siku mbili tatu, akajiondoa. Alikuwa amepanga hivyo, ndo tulimeet.
No.
So kielekea hii maneno ya visa, tulikuwa marafiki kwa muda wa like mwaka mmoja na nusu, na hii kitu ya ku apply J1 nimekuwa nikiifikiria kwa muda mrefu, si ati ni kitu nilifungua tu TikTok na nikaanza kuambia watu, "Oh, niko na njia za kuleta watu Amerika." Hapana, mimi mwenyewe nilikuja na J1 visa na mimi mwenyewe ndio niliapply J1 visa nikiwa guided na one of the bishops in Kenya, akinieleza hivi ndio una apply polepole, nikashika hadi dakika ya mwisho. Watu kwa TikTok wenye wamenifollow wanajua vile niliapply hiyo J1 visa hadi vile nilifika USA. Mimi nilikuja USA 2019 na nimekuwa TikTok since 2019 September. So hii time yenye hii kisanga inafanyika, mara ya kwanza kuapply ya mtu was in 2023. So I took time before I decided to tell people that, hey, ninajua njia yenye unaweza kuja through J1 visa, kwa sababu hata mi nilikuwa na uoga. If you go through my videos on TikTok, kuna videos kadhaa nilikuwa nimesema hii kitu nataka kuintroduce, lakini naona ni kama niliona mbele itakuja kuniaffect siku moja. I did a video in 2021 nikiongelea hivyo. But anyway, mimi ni mtu mwenye nimekuwa TikTok na nimekuwa nikiongelea mambo ya visa kwa muda mrefu, si ati niliamka tu kutoka asubuhi siku moja asubuhi nikaamua tu sasa naanza kuongea mambo ya visa. I've been trying to talk about visas and all that. Now back to the main topic. Huu kijana ilifikia aje nikakubali kumu applyia visa? Nilikuwa nimeenda kumtembelea kwake. Nimefika kwake, amenikaribisha, tumekula, tumepiga story. Nikamwambia laptop yangu ifanye kazi, unaweza nisaidia laptop yako nifanye kitu fulani hapa? Akaniambia, "Kitu gani hiyo? Unataka kuscam watu?" Nikacheka na yeye akacheka. Nikamwambia kuna camp nimepata, nataka kuapplyia dada yangu mkubwa. So nikamweleza polepole hii camp ni nini, nikamwambia hii ni vile nilikuja USA and all that, nikamuexplainia kila kitu. Akaniambia, "Oh, then that's a good thing." And then akaniambia, "Can you apply for my cousin too?" Nikamwambia, "There's no problem, mi sina shida, but you have to spend money, you have to spend to see free," cause camp yenye nilikuwa nimepata ya dada yangu ilikuwa 5000 US dollars, but there are different camps. Kama mimi yenye nilikuja nayo ilikuwa 1500 ninalipiwa, na nilikuwa tu nahitaji $400. So in totality ilikuwa inafaa kukuwa 1900, but 400 ilikuwa mi ndio ni provide, alafu hao as a camp walikuwa provide hiyo 1500.
But according to this specific camp yenye nilikuwa imepata ya sister yangu ilikuwa inaitwa Lost Camp, walikuwa wana charge $5,000. So nikaeleza huyo kijana nikamwambia there are different camps, this is expensive, but reason as to why ninaenda kuapplyia dada yangu, nataka kuja haraka sana juu hii Amerika imenilemea kibill wise and all that. Nikamuexplainia tu kama rafiki, unamfungukia. Akasema haina shida, mimi I'm ready to spend the money. Nikamwambia there's no problem. So after something like a month nikampigia simu nikamwambia, hey, nimepata gig ingine mzuri yenye ni gani? Ni cheap. Nikamwambia yenye ni cheap ni gani? Vineyard yenye iko a little bit cheaper, si ati ni cheap like cheap, but a little bit cheaper compared to yenye niliapplyia dada yangu mkubwa. Akaniambia inaitwa aje? Nikamwambia inaitwa Vineyard. Alafu hapo hivyo sasa nilikuwa sasa nimeshaambia watu TikTok nina apply. Because nilienda TikTok nikaambia watu if you're interested, kuna a few camps nimepata, you can join my TikTok account. I mean my group, WhatsApp group account. Then nikawapatia namba yangu ya simu bila uoga. Nilikuwa na watu karibu 700 wanani watch, but I gave my number. Mwambia ndio hii namba yangu, if you're interested join J1, if you're interested join F1. Nilikuwa na groups mbili na bado ziko, sijawahi delete. So hiyo group vile nilicreate na huyu Chemio nimemwambia kuhusu the new camp yenye nimepata, he was interested kwa sababu ilikuwa ina charge $2,500. It was a little bit cheaper compared to ile yenye nilipata ya dada yangu. So na a few people wenye walikuwa wameniambia kwa group wako interested, wakaniambia, nikawaambia nimepata camps mbili, kuna ya 5000 na kuna ya 2500. If you're interested join. And people joined. Watu walijoin karibu watu kama 86 people, watu wakajoin, na pia Chemion akajoin group. So vile Chemion alijoin group and everybody else, nika draft message nikawaambia this is the amount we will need initially, which was $2,000. But under that $2,000, reason as to why I asked for that $2,000 was to prepare people on how to spend this money. Kwa sababu on initial stage, it was important to get an interview date that is filling the DS 160, because 2023 bado kulikuwa na issue za date kwa embassy. So saa zingine unge apply hii program inafaa kukua kuanzia April or May to August because ni summer job, inaitwa Camp Counselor. So kuapply DS 160, tuseme hata saa hii uapply DS 160 utapata date ya August, huwezi pata date ya mapema kwa sababu bado matarehe zinasumbua. So same thing, matarehe zilikuwa zinasumbua 2023. So nikifungua hii group, it was around, I think it was February if I'm not wrong. So nikaambia watu, hey, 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 if you're interested apply sahi na mapema. Hii initial money is important sababu ndio tupate nini matarehe za mapema. Vineyard ilikuwa inahitaji wafike USA by tarehe 1 mwezi wa 6, na Lost Camp ilikuwa inahitaji watu wafike USA kuanzia tarehe 28 mwezi wa 5. So lazima tungecheza mbio, hakuna, ilikuwa ni marathon process, unaona.
Chukua laptop yako, chochote kenye uko nacho cha kuaccess Google, niwaonyeshe kitu hapa. Google travel.gov.state.
Enda kwa travel.gov.state ikulete kwa hii page. Make sure umetype hapo kwa kona camp counselors. Ukisearch camp counselor itakuleta kwa hii page. Then finya exchange visitor visa, itakuletea all categories za exchange visitor. Ita include au pair and educare, hizi zote, camp counselor, government visitor, hizi zote. But au pair, hiyo jina inanishindanga kupronounce, ama au pair ama au pair, whichever. Hatuna designated sponsor Kenya, so you can't come with that to the USA for now. So kiteremka chini kuna other programs, Australia, New Zealand, whichever, Irish, South Africa, South Korea, sorry. Teremka chini, whatever you want to get information iko hapo. But we are interested in camp counselor. Guza camp counselor, ikulete kwa hii page. Itakwambia requirements, kila kitu and all that, whatever. Hapa ni find a sponsor, but we are not coming there right now. So what we want to know is how to apply. How to apply inakuleta kwa how to apply for this kind of visa, right? So itakwambia enda step by step how to apply the program. Inakuleta kwa hii page. So the first thing, make sure umesoma. The Exchange Visitor Program provides countless opportunities for international candidates looking to travel and gain experience in the United States. The multifaceted, or whatever that name is, programs enables foreign nationals to come to the United States to teach, study, conduct research, demonstrate special skills, or receive on-the-job training for periods ranging from a few weeks to several years. This is the information there. So, what is the first step? Determine which program is right for you. Wewe ndio una determine. Determine which program is right for you. See the program requirements comparison chart for an overview. So ukitaka kujua ni category gani una fall, unafungua hapo. Finya tu hiyo kitu. Itakuletea exchange visitor program category na requirement, na itakwambia period of time na kila kitu. Whatever falls here is the information that you want to inquire kama you fall ku apply for this type of visa. So rudi nyuma. Ukisha determine ni gani unataka kutumia, you contact the designated sponsor directly. To take part in one, wewe ndio una contact, no, nobody else, wewe directly to take part in one of its exchange program. The sponsor will provide the participant with specific programs and application requirements. So, kama unataka sponsor, una search hapa hivi, search designated sponsors. Unaguza hapo. Pole pole tu. I hope tutakuwa na enough time. Inakuletea sponsor. Since Kenya we are not interested in au pair, tuende kitu kama page 5 hapo ama page 4. Itakuleta kwa camp counselors. Mnaona Kenya nimetroliwa nayo? Hii ni Vineyard, hii ndio hii. Anyway, hiyo sio discussion yenye nilikuwa naleta hapa. That's not the discussion at all. Tulikuwa wapi? How to apply step by step. Tumefika. So ukitaka kujua country gani sponsors, ukitaka kujua sponsors wenye wamewekwa kwa country yako, unafinya hapa find sponsor that operates in your home country. Anyway, that's information iko hapo, you will do it yourself. So sponsors
are responsible for selecting participants as well as supporting and monitoring them during the entire program. Sawa? So sponsors, hapa ndio nataka kuincrease sauti. Sponsors charge participants program fees. Weka hapo mpaka full stop. Then fees vary from sponsor to sponsor. Participants are encouraged to obtain a breakdown of all costs and fees from multiple sponsors before committing to a program, right? If you are accepted into an exchange program, visitor, okay, program, the program sponsor will issue you a Form DS 2019. Then after kukua issued, you will pay for service fee. Service fee, student exchange program fee, and you may want to print out your proof of payment for. So unaenda unafinya hapa, inakupeleka pahali pa kulipa service fee. So kulingana na program una travel nayo itakwambia ni how much unafaa kulipa hiyo school fees. Sio school fees, sio service fee. Turudi huko nyuma tafadhali. Ukishalipa service fee, unaenda wapi? Go to the US Department of State website, ndio hii, to fill out an online non-immigrant visa application, which is the DS 160, and pay the visa fee, which is how much? $160. And then whatever. After you pay the visa application fee, schedule your interview. The earlier the better. Consult the website of the United States Embassy, blah, blah, blah. On the day of your interview, bring the following documents: DS 2019, DS 160, confirmation page, passport photo, and visa application fee receipt. Consult the website of the USM, whatever. The interview officer will inform you at the end of the interview whether your visa is approved or denied. If approved, the interviewing officer will tell you when you should expect to receive your visa. Continue to work with your sponsor to prepare to travel to the United States. Anyway, my conclusion ni watu wenye wanawaambia you cannot apply yourself as a camp counselor, get your own sponsor, get the contract by yourself. They are lying to you clearly. The information iko kwa travel.gov.state. Everything you need to know is here. So you either believe me or not. I don't care. But keep in mind, sponsors wanalipwa different fees. Don't forget that. Turus.
So DS 160 ilikuwa important document na ilikuwa inafaa kufanywa initial. Program fee ilikuwa important kwa sababu program fee both sponsors walikuwa na omba, both camps, sorry, walikuwa wanaomba program fee because lazima program fee. And then initial pia bado ulikuwa unafaa kulipa medical checkup, which I already gave you a nutshell what was needed. And then police clearance, which was very important at the initial stage. Hizi ni documents zenye na mention zenye was very, very important at the initial stage. Then after kumalizana na initial stage, program fee, umepata contract, kila kitu. Ndio sasa after kumaliza hiyo part ya umepata contract, umefanya interview na huyu mwenye amekuandika. Sasa ukaa uliamua ni Lost Camp ama ni Vineyard, ulikuwa ushafanya interview na wenye hizo camp.
Yes.
So after ukifanya interview na wamekukubali, unalipa form DS 2019. So form DS 2019 ndio work permit kulingana na J1 visa. So hii form DS 2019, mwenye ana prepare hiyo document ako na right ya kukuomba pesa yenye atakuomba. Anaweza kuomba 800, anaweza kuomba 900, anaweza kuomba 1500, Anaweza, 'cause it is an important document kwa hii process yote besides all other documents. So kulingana na Vineyard walikuwa wanaomba $800 for this document. Kulingana na Lost Camp walikuwa wanaomba 2700 kwa hii document. Ndio maana Lost Camp ni expensive, $5000, lakini hii ingine ilikuwa $2500, Vineyard. Nielewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
So ukifika hiyo DS 20 2019, kuna kitu inaitwa service fee because this is a student's visa. J1 is a student's visa, F1 is a student visa, M1 is a student visa. You have to pay the service fee. Now the service fee comes in there, unalipa $100 kulingana na hii camp counselor, but there are other J1 types of visas which is less than 100 or more than 100. So it depends on the kind of J1 visa you come with. So there are so many J1 visas. Kuna J1 na J2. J2 ni spouse wako na watoto wako. So it's just a lot involved. So explaining to that point, to that extent in regards to that, tutaweza iachia hapo juu at least watu wameelewa kidogo hapo.
Yes.
So huu kijana Chemion anakuja kwa picture aje? Amekubali nimuapplyie. Amechagua camp gani? Vineyard. Amesema atanipea watu wangapi? Alianza na wawili. Nikamwambia, "You are my friend, yes, but you have to pay the initial fee kama watu wengine ndio tushughulikie hizi vitu zo. But before nikamuuliza, hawa wenye unatuma, are they students? He said yes, they are all students. Because you can either come with a J1 as a student or as a youth worker, which is a very important thing people need to understand. So he said they are students. Nikasema sawa, we do not have to be worried about getting a youth worker ID or recommendation. Hawa wawili wakaanziwa nini process. Wamekuja wako na documents za ID. So process ikaanza, wakafanyiwa interview, walikuwa kwa ofisi every day, time yenye wanahitajika, step by step. We tokelezea, leo uko na interview, nakuja anafanya interview. Kama hawezi kuja kwa ofisi, anapigiwa simu, anaambiwa time fulani mdosi wa Vineyard atakupigia, time fulani mdosi wa Lost Camp atakupigia, kama huwezi kuwa kwa ofisi, kuja kwa ofisi Nairobi. So hawa wawili wakafanya process, wakakuwa almost kuenda sasa interview, kila kitu imefanywa, nini, si insurance, medical check, hizo vitu zote, DS 2019 imepatikana, DS 160 imejazwa, police clearance imepatikana, passport iko, kila kitu. Wako almost kwenda interview sasa. Ndio sasa Steve akalipia mtu wangapi?
Matatu.
Nasikia? So Steve kulipia mtu wa tatu alilipa late, hatukupata date ya mapema. Alilipa karibu, if I remember, alilipa mwezi wa tatu tarehe 21.
So mwezi wa tatu tarehe 21, na mtu unafaa kukua kwa interview by before June, uko na May, uko no, April na May. Nakumbuka matarehe hazipatikani wapi? Kwa embassy. So tukiapply DS 29 20, I mean DS 160, which is the embassy visa appointment, tukapata tarehe ngapi? Ya August tarehe 3. So imepita na miezi ngapi? Na mwezi moja full plus na a few days, kwa sababu alikuwa anafaa kukuja USA tarehe 1 mwezi wa sita. Masiku zikasonga zikapita, so tukamwambia, nikisema tukamwambia, I am speaking on my behalf and Tabi's behalf. Tabi alimueleza akamwambia, since hii date imepita time na hatutaki kulose do, we will try and expedite. Ikishindikana, tutasukuma hii kitu iende wapi? Next year. Nasikia Tabi akaniandikia message akaniambia hii kitu ya nani ya Hillary imeshindikana, imeshindikana. Nikamwambia sasa tufanye aje? Sema tuisukume next year kama atakubali, ama tu cancel hii appointment. Sema hapana, wewe wacha tumsukumie. Tukajaribu expedition ikashindikana. So Tabi before August 3rd ifike akasukuma hii date to December 8 kwa sababu hatukuwa tunataka kulose hiyo pesa, hiyo 16,000 ilikuwa karibu 18,000 actually ya DS 160. Hiyo time exchange rate ilikuwa kitu kama 127, 127 hapo. So si tumerelax. This is March 2023. Tumerelax, tumejua sasa hii kitu ni kama imeshindikana, itaenda wapi? Next year. So kitu December, not even December, kitu around August, Chemion ananiandikia message, ananiuliza mbona hii document na hii document. Sasa ameshikanisha hizo documents tatu. Sasa watu wamenyimwa visa tayari, wale wa kwanza, huyu mwingine hajaenda interview. So ameshika hizo document zote tatu, amezicompare huko date, expiry date, anasema hizi documents si original. Nikamwambia Chemion, unamaanisha nini? Sikuwa hata mi namuelewa. Nikamwambia oh, hii ndio unasema hii sijui 10, hii expiration date ya sijui 10/31/2020. Hii hata mi hiyo document yangu iko nayo. Nikaenda nikatafuta document yangu penye iko. Niliwaambia nilikuja na J1 visa. Nikaenda nikatafuta document yangu, nikampigia picha, nikamtumia. Nikamwambia Chemion, hizi document zote zinafanana kwa sababu hiyo ni namba ya hiyo document. Akanyamaza, hakujibu. Niko na conversation after hapo, niko na conversation zote mimi zangu na Chemion. So August ikapita, tuko tu vizuri, sisi ni mabeshte, hatujakosana, hatuna ubaya. Kama ni kutumiana do, tunatumiana do kibeshte, ananiomba mimi namuomba, yaani urafiki iko. Amenipeleka airport, nimeenda sasa Disemba imefika, nimesema acha niende nipige sherehe kidogo Minnesota, yeye ndio amenipeleka airport na ameniambia atanikujia. So ikafika katikati hapo hivyo Disemba, akaanza sasa, akaanza kuandika maneno, akaanza kusema vile hiyo vineyard haiko in existence, alipiga simu hakuna address nini. Sasa nikamwambia Chemion, what are you talking about? So go straight to the point. Why are you dilly dallying? Just go ahead and tell me what's going on. Ati Hillary alimwambia alienda interview tarehe 8, tarehe 8, tarehe 3 mwezi wa 8. Hiyo kitu ina confuse juu USA system wamechange date ya vile wameandika date, unaanza na mwezi Ndio unaenda tarehe. So akanipigia, akani text, ni texting Hilary alimwambia alienda interview akakosa jina yake. Mi kitu yenye niliuliza Chemion, Chemion, umekuja Amerika, ulienda interview, ulienda America ni embassy bila documents, na ungeingia kwa hiyo embassy ukubaliwe hata kuingia kwa gate bila documents ama bila appointment? Why are you lying? Can you just tell your cousin to tell you the truth, because he is lying? Na nikamwambia let me communicate na nani, na Tabi. Niko na conversation. The first thing kapigia Tabi. No, vile niliandika wacha niongee na Tabi, akaandika Tabi hajawahi muongelesha, amempigia masimu ashiki simu zake. Mi nikapigia Tabi, nikauliza Tabi, kwani Chemion amekuwa akikupigia simu haushiki simu zake na kwani mlikosana? Tabi akaniambia mi nimeongea hata na Chemion jana. Unasema nini? Sijaongea naye, atishiki simu zake. So nikaona kuna venye huyu kijana anaelekea. Anyway, mi sikuwa na tafash, sina ubaya, ni rafiki yangu, ako na right ya kurant vile anafaa kurant. Na huyu kijana mwenye ako Kenya ndio amecause hii problem kwa sababu amedanganya alienda interview, kwa sababu before uende interview ulikuwa unapitia kwa ofisi ama unapatana na Tabi popote pale, hata kama atakuja kwako ama ukuje kwake, anakupatia document, anakuambia unahitaji hii form, unahitaji hii contract, unahitaji hii na hii, anakupangia, anakuambia hizi ndio vitu unahitaji before uende interview. Mbona hakupigia Tabi hiyo siku? Na mbona mimi pia sina hiyo information? You as Chemion, you are my friend, you have my number. Why didn't you call me the same day alienda interview akakosa jina yake kwa interview as you claim? You've been silent. This is December, kwa sababu August, September, October, November, December ndio unakuja kuongea. Mbona hukuniambia? Maybe mi mwenyewe I was scared. Maybe there was something fishy going on and I'm not informed. You are my friend. You should have told me the same day this guy went to the interview na akakosa jina yake vile una claim, of which it could ina make sense kwangu. So while we are having this conversation, this guy goes to Facebook and writes a message saying vitu mingi, alisema tu vitu mingi, oh, sijui beshte yako unaweza mtrust, lakini anakuibia 1 million. Ndo sasa nikakasirika vile hiyo video mmesikia hiyo, nikigombana nikisema nipeleke hata hiyo TikTok, nipeleke kwa social media kama vile unajisikia, ndio nikakasirika, nikasema, nikamwambia do whatever you want, kwa sababu hii conversation tunaongea hapa hivi, we are supposed to talk as friends, nikueleze na wewe unielewe ama nikuelewe, but you don't want to do that. Ushaipeleka Facebook, which means you have a rigid mind, you're prepared for this. Si ati ni kitu yenye hukukuwa prepared for this. Mi nikaona hii ni ufala, nikamblock. So I blocked him and since then we've never talked. So what happened in regards to hii pesa yenye watu wanasema ati sijui ilifika sijui how many millions and all. Watu wenye niliapplyia visa ni watisa peke yake. Kwa hawa watu watisa, wanne walipata visa na niko na visa zote hadi application zao hadi majina zao wenye walipata, niko na copies zao. Watatu walinyimwa visa, au wawili wa Chemion, mmoja wa kijana huyo mama mwenye anaitwa Georgina. Wawili hawakuenda interview. Mmoja Jackson alienda akapiga sherehe akasahau kuamka asubuhi kuenda interview. Mmoja ndio huyo mwenye nimewaambia kenye kilifanyika. Of course I'm not counting my sisters. I applied for my sisters, but they are not, they didn't pay me anything.
Wakulipia hii program, mi ndio nilikuwa nalipia hii program. So if you count hizo pesa of which ulikuwa unalipa while you're going every step of the way, like I said initially, ulikuwa unapea, of which hata watu wakuwa wanapeana hiyo pesa. Nilikuwa nasema initially, give me hii 2000 ndio nikuchangamshe, but in real sense nobody sent that $2000 at the go. Nobody can come here and attest to that. Nobody can come and say, "Hey, nilikupea hiyo $2000." No, this was just a fee nikupatie psych. So nilikuwa nakwambia tuma pesa ya hii tu, unatuma, tuma pesa ya hii, unatuma, tuma pesa ya hii, unatuma. Na kuna wale wenye tulikuwa tunawatumia link, wale wenye ni vichwa ngumu, tunawatumia link walipe hiyo pesa wenyewe, cause walikuwa na feel sisi ndio tunakula hiyo pesa, of which there was nothing, kwa sababu ukiangalia program fee tukihesabu pamoja na we Jackson ilikuwa $250 program fee ya Vineyard. So to concentrate kwa huyu kijana mwenye amekuja kunianika. Vineyard program fee ilikuwa 250. DS 2019 ilikuwa $800. Sasa niliziandika chini nizikumbuke zote. DS 160 ilikuwa $160. Medical ilikuwa $500 na police clearance ilikuwa $15. So if you calculate hizo pesa zote in totality zinakujia na ngapi? Mi sijui hesabu, piga hesabu nyinyi wenyewe. So anyway, it was unalipa polepole as you go, as you go. But of course ilikuwa ina happen after umeshapata contract ndio unaanza kulipa. But program fee was important in essence because hapo kwa before uanze nini kufanya contract, I mean kufanya interview ndio upate contract, ulikuwa unalipia program fee. It is online, it is done online. The only problem ni watu wengi wenyu mlikuwa mnakuja kwetu ndio tuwasaidie kuapply, but ungepewa ujiapplyie, it's a problem. Even right now nimepost, but people are still writing in my inbox, "Ake nisaidie kuapply, ake nisaidie kuapply." I'm like, nimeshakupea hadi process yote, just go ahead and apply because it's easy, it's an easy process. Send an email, nini, pata huyu mtu wa kuguide, huyu mwenye ni sponsor. There are so many sponsors out here. Kuna wale wenye ni expensive, kuna wale wenye ni wa cheap, kuna wale wenye actually they will pay for your program fee ukuje tu starehe. Kuna wale kama mimi nilipata huyo wa kunilipia, nilipia 1500 per month, na mimi nilikuwa tu nahitaji tu kubeba $400 peke yake kukuja USA. So ziko different kinds of this of, I mean of sponsors, sorry. So the total amount of money this guy sent for these three people, nilifanya hesabu, and this includes bank statement na M-Pesa statement za Tabi, 'cause I was scared. Hiyo siku nilikuwa nimelala, kuamka napata nimeanikwa ati sijui ni 20 million ama ni pesa ngapi, I don't even know, ati umeanikwa. I was scared. Nilikuwa najiuliza kwani hata Tabia labda maybe Tabia alifanya vitu zenye sijui, kwa sababu mi I entrusted her, because I also sent her money for my sisters to apply. I didn't want to handle any money because I didn't want this trouble. Imagine sasa umetumia Tabi na umenitumia, umetumia Tabi, umenitumia. It would have been crazy right now. At least sahi niko na only one way of handling this situation. Nitumie bank statement yako. Kama ulitumiwa pesa mingi between this month, this date and this date, nitakuuliza hii pesa ilikuwa ya nini? But I went through her bank statement, I went through her M-Pesa statement. This guy sent 463,881 for three people.
And program fee, if you calculate, ni pesa ngapi for everything? Which means he still owes me some money. If I want to sue him, I will sue him for the money. You know? So that is what happened. This is the amount of money he sent. And actually, he sent 400,000. Hizi mahesabu yake ni ngumu. He sent 400,000, 13, sijui kama nitaisema correct, 400,000, 13,881, alafu mama yake akatuma 50,000, akatumia Tabi. So in total ikakuwa 463,881. That's the whole money he sent. For Georgina, huyo mwenye kijana wake alinyimwa, alituma 1,500 US dollars for that boy. Alienda interview akanyimwa. That is basically what I would say about the whole thing.
Alafu kuna kitu umeongea hapo hivyo na kuna maswali tu mbili hapo hivyo. Swali ya kwanza ni ulianza vizuri ukasema ya kwamba before mtu aende embassy interview lazima apitie kwa ofisi na hiyo ofisi ndio apewe makaratasi. Bila hizo makaratasi hauwezi enda kwa nini kwa embassy ati unaenda nini? Si utaulizwa papers. Na huyu kijana alidanganya, alienda na akanini na hapo amepewa mapapers. Ni nani huyo alimpatia? So ukimaanisha ofisi, my dear, unamaanisha ofisi wapi? Kwa sababu umetaja Tabii, so kuna ofisi town ama? Alafu another thing before ujibu hiyo, kuna mahali pengine pia umeexplain hapa hivi ukasema vizuri sana, but first hebu kwanza jibu hiyo, jibu kwanza hiyo.
Mimi ni lawyer Kenya. I have an office in Nairobi and it functions. I have a few people who work with me, like they are my associates, or rather I'm their associates. So this is the office and it's located in Kenyatta Avenue, Nairobi. Yes. So wakati mwingine walikuwa wanapatana huko, ama saa zingine wanaweza patana tu mahali kwa kahawa and all that. It was just this whole thing was for friends. You know, ni marafiki. Si ati ni watu wa nje, si watu wa mbali ama nini. Ilikuwa ni watu marafiki, si ati ni watu wenye, si watu mwenye sikuwa najua in person ni huyu Georgina, but alikuja TikTok akanipata live na akajoin nini group ya J1 na akakubali kuapplyia kijana wake. Na sasa kijana wake yeye alikuja kama youth worker, alikuwa akuje kama youth worker. So there is a training in Nairobi. You go for a few days, 2 weeks roughly. You go for the training. They train you how to become a caregiver in America. They train you how to become a social worker. They train you. So ulikuwa unaenda huko, then they write you a recommendation letter. So kijana wa Georgina yeye alikuja USA, alikuwa kuje USA as a social worker, but recommendation letter ndio ilitumika. For this guy mwenye hakuenda interview, according to Chemion, anasema tulichange document ya huyo kijana. We did not touch that document. He sent his document mbele na nyuma. It was a University of Eldoret student ID na anafanya sijui ni something computer science, something like that. I can't remember, but I have that document. And yeah, we didn't change any of any documents. There's no document we changed.
Okay. Another thing pia kuna mahali umesema ya kwamba requirements za mtu kulipia kuna zingine naona zina chezea $2500, kuna kampuni zingine zina charge sijui 800 nini dollars.
So mami, na hawa watu unasema kuna pesa zenye walilipa ambazo ni less. So hata kama ni kitu, hata kama ni wewe ni kushtaki, unaweza washtaki kwa sababu hata pesa zenye walilipa hazitoshi. So mami, hizi pesa kwa hivyo unapolipia kwa mtandao unaweza lipa na ubakishe deni ama kwa sababu wenye walienda interviews, unaona wengine walinyimwa, kuna possibility hizi pesa kwa kutolipa zikiwa complete zinaweza sababisha mtu adinaiwe visa ama hiyo part. Hebu jaribu kuexplainia watu kwa sababu hawakulipa zote.
There are those times ulikuwa unangoja mtu atoe do, unangoja hadi unachoka, unaamua kufanya out of pocket. Yeah, there are two people that I applied out of pocket,
Really? Wow.
but they are in the USA. And one of them, I cannot say the state yenye yako, alifika USA akachapa ma shift zake akanitumia 240, 2000, hiyo time exchange rate ilikuwa juu kidogo, so alinitumia $2000. Akaniambia, "Thank you so much, you used your money. I used like $400, you used your money, ukaniallow nikuje. This is $2000, I'm appreciating you."
Yeah, the reason why I am asking you that is because mimi kazi yangu niko hapa tu kukusikiza na kukuuliza zile maswali ambazo haujibu, kwa sababu on the way huwezi kuwa ati unaelezea kila kitu, na kuna zile vitu na ambazo hawa watu usipoziongelelea they will use those one on the comment section kukutoa nazo. So this is the reason why zile unawacha nyuma ndizo ninaleta hapa. So hiyo part sasa hivi.
So sorry. So I had conversations with people nikiwaambia, aya, wacha nikulipie utanirudishia. Cause ni watu wamenitrust na pesa zao. Why can't I trust them with my money? Unaona? Wacha nikuapplyie, umesema utatuma by Saturday. Sawa, wacha nikuapplyie utanirudishia. I have conversations like those, niko nazo mingi, so I can go through my chat, nitapatana na conversations za watu wenye nili au wawili wenye niliapplyia wakanikuja kunilipa baadaye. Huyu mwingine alinilipa baadaye, alikuwa amenipromise atalipa by Saturday na date ilikuwa inachelewa ya kulipa sponsor.
Thank you so much nani, thank you so much Damaris, kwa sababu manzee tumekuwa na scandal nyingi sana za watu kukoniwa pesa, especially kwanza watu wa Canada, my friend, wanakoniwa mapesa. Unakuta mtu anaitishwa 400,000 alafu anaambiwa aende atulie, ataitiwa visa na ticket. So unakuta watu wanaibiwa. So na wewe umekuja umepeleka watu step by step, umetumia law firm yako na msichana ambaye anaitwa Tabi, ukamuomba tu usaidizi, mtu na ambaye hata hahusikani kwa hizi maneno, umemuingiza kwa hizi story, kitu na ambacho huyu msichana hakuwaijua hataingizwa, na yeye alikuwa anasaidia watu kama vile mtu anaweza enda kwa cyber. For example, mtu kama mimi nikitaka kuandika CV ya kupeleka mahali, mtu anaenda kwa cyber, watu wa cyber ndio wanaelewa mahali hauelewi, wanakuguide. So Tabia alikuwa na play hiyo part, na pia vile kwa sababu ni mtu genuine na ni mtu najua roho yake ni smooth kama pamba, ni white kama pamba, unaweza kumtrust na pesa, kwa sababu Kenya, my friend, hakuna mtu unaweza pelekea pesa leo, kesho anakuzimia simu, atangoja hao watu walete pesa na adisappear. Lakini huyu msichana aliendelea na akalipa hizo pesa kwa mtandao na akalipa kwa portal, receipt ziko, kila kitu iko. Lakini sasa huyu jamaa tu amesahau hizo stori zote na sasa hivi ameamua kumharibia jina. So tunakuambia tafadhali Tabii, mahali popote penye uko, mimi kama Jackson, mimi huwa naanika mascammers hapa, huwa naanika maovu, lakini my friend, hii story yenyu kusema ukweli, venye mna explain, you are so innocent. Mimi kama Jackson, mimi naona kabisa kabisa hapa kuna kitu haiko imeelezewa vizuri, na ndio kwa maana nimekuita hapa ukuje ujiexplanation yako. Mimi kazi yangu tu ni kusikiliza na sitaki kujifanya ninajua. Wewe ndio unajua. Mimi ni langu tu ni kukuuliza kulienda aje, kulienda aje, na umeelezea vizuri mahali huyu kijana alifanya makosa, wengine hawakuenda interview, walifanya blunder. Hao watu unasaidia watu wenye na ambao hawajisaidii. Alafu pia kitu mmoja mnafaa muelewe hapa guys. Embassy, wakati unaenda kwa embassy after usha apply hizo vitu zote, embassy hawaendangi tu wanakuitisha ati appointment, alafu wanaangalia kwa kompyuta wanasema ati unataka visa, wanakupatia. Hapana. Embassy ni yao ni kama sasa maloya na ambao wanga wana question. Unajua hata kwa koti wewe kama lawyer umelearn kuinterrogate mtu kama mtu amekuja pale ni witness na amelipwa, Una uwezo wa kucheza na mind yake mpaka umtwist ujue kama anadanganya ama anaongea ukweli. So wale watu ambao wanapeanga watu visa pale uanga pia wanakupitishia maswali zenye na ambazo ulipeana. Jua wataki watu waende huko na stori za uongo na certificate za uongo, uanga wanakuuliza maswali kutoka kwa hizo document zako na usipojibu, na ndio kwa maana unaona Damaris, mimi nimekuwa nikiona kwa nini yako umekuwa ukifundisha watu kila saa unawafundisha, unawafundisha, unawafundisha memorize each and every word zenye ziko kwa hizo document, unawafundisha kwa memorize kila siku unawapitisha through kumbuke, ndio wanapoenda pale wakiulizwa swali wanajibu, wakiulizwa swali. Lakini sasa ukiulizwa swali kwa document uko nazo na useme haujui, definitely una expect kupewa visa wewe kweli? Hata hujui mahali unaenda, wengine hata wajui hata ni airport gani wanafaa kushukia, wajui ya kwamba wanafaa kuenda sijui wapi. Kuna tu swali utaulizwa na uko ume expect utaulizwa. So vitu kama hizo ndio zinafanyanga mtu ananyimwa visa, if I'm not wrong. Ndio maana unaonanga kwenda US ni rahisi na kwenda US ni ngumu. Unaona? Sasa unaonanga watu wenye wanakuanga na akili mingi sana ndio wanashikangwa, lakini hao watu wanaendanga tu wakiwa tu ma innocent hawajui chochote. Hao watu ndio unakutanga wanapata visa, lakini nyinyi mnajifanya mnajua. Huyo unaendanga pale unajifanya kiherehere ndio unanyimwangwa visa, unaona? So hiyo part tushaielewa. So sasa tumefika kwa part ya wenye walipewa visa, kwa sababu hapa hivi watu wanasema ya kwamba ati hakuna mtu alipewa visa. Hao watu hawakuona hata kwa hiyo WhatsApp group yenye walikuwa hawakuwaiona visa yoyote yenye mlisaidia mtu akapata. So hapa ni mahali na ambapo tunataka tuweke vitu sawa. My dear, ni watu wangapi walipata visa?
Watu wanne walipata visa. Mmoja anaitwa Joshua,
Yes.
mwingine anaitwa Tabitha Nyokabi, mwingine anaitwa Juliet Ariga na mwingine anaitwa Kensley Slack, Slo, hiyo jina yake ni ngumu but anaitwa Kensley. Hao ndo walipata visa. Wawili walienda Lost Camp, wawili walienda Vineyard. Yes.
Thank you so much guys, umeweza kujisikilia wenyewe. Mimi ni Jackson, niko Qatar. Na hapa Qatar my friend, kuna vijana wengi sana huwa wanatoka Kenya, wanalipa pesa nyingi sana kwa maagents, wanakuja hapa kama madrivers. Mtu anafika hapa analipiwa na ile kampuni imemleta hapa driving school, driving school ambayo iko very expensive, ina worth karibu 150,000 pesa ya Kenya. Mtu anaenda driving school miezi 2, na wakati anaenda training my friend ana fail, na ukifail my friend inabidi tena hiyo kampuni ilipe tena na tena na tena. Kuna watu wanapatanga license mara after kulipiwa license mara nne. Imagine hizo pesa zote, na hizo pesa utakuja kukatwa after usha nini. Na kuna wenye wanaendanga na wanashindwa na kampuni inasota, inasema sasa boss, wewe inaonekana hata hujui kuendesha gari, itabidi rudi Kenya. So pia hizi process za kuapply vitu majuu, visa nini, ziko tu hivyo. Wewe kama unajua vizuri kabisa kabisa haunanga pesa, tafuta kazi kwa hizi countries zenye unajua utaenda kutafuta pesa kwanza, ndio ukuje sasa kuembark kwa journey kama hii ya kwenda US. Sababu hapa hivi ni mchezo wa pata potea. Visa za US out of 100 people, hata green card wenye una applyingi out of thousands ni watu 10 wanapatanga. Hiyo mwaka mzima unaweza pata hata labda walipatia watu 10 out of thousands. The same way pia na embassy pia, si kila mtu atakuwa amejaza hiyo kitu vizuri venye nataka. Unaona? Na pia ukiangalia hapa hivi Lost Camp, ninaona ulimanage kwa wale watu tisa wenye na ambao ulijazia, naona watu wawili ndio kwa Lost Camp walipata, lakini hizi camp zenye zilikuwa cheap kidogo hizi naona ni kama zilifail. Kwa sababu ya nini? Hizo so saa zingine pia the more unalipa pesa mingi sana, the more pia hata hao watu wanaona hey, huyu jamaa kama amelipa 2800, hey, huyu jamaa inaonekana ako serious. Huyu
Tena ako sawa, atarudi nyumbani.
Eh.
The intention is to make sure you are coming back home.
Yeah, so wana,
Taking care of yourself ukiwa nyumbani. So if you can afford $5,000, that means you're comfortable nyumbani. Unaona? Yeah. Na sister yangu yeye huyo mkubwa nilikuwa nimemuapplyia na yeye ni mwalimu. So you can also come as a teacher kwa hizo camp. It's just a lot of information that people don't know out here. But it's in the website. Yeah.
Yeah, that's why guys mnasemanga ya kwamba unaweza kuwa unajua na unaweza kuwa hujui. Huyu Diana Ross, ladies and gentlemen, kulingana na venye anaongea ukimsikiliza unaona kabisa anasema ukweli, na pia ukisikiza pia Damaris venye anaongea unaona kabisa anasema ukweli, lakini the question is mahali penye walisema ya kwamba Damaris walitumia document fake, walitumia document fake kunini ku apply nazo, na pia mahali walikuwa na apply ilikuwa ni hewa. My friend, wacha nikuambie my friend, kama ingekuwa hivyo hakuna mtu mwenye angepata visa, lakini as we speak now, kwa wale watu wenye aliapplyia watu 9, ni watu 4 walipata visas. Guys, abu angalieni hapa my friend, huyu mzee hata amejaribu my friend, amejaribu kabisa, amejaribu, amejaribu sana, amejaribu. Hata shule my friend, si kila mtu, hata mwalimu akawafundishe mtihani na akiwaambianga, lazima kuna kuanga na watu last. Kuna watu last wenye watafail tu, hata uwafundishe aje, hata ulalange nao kwa nyumba bado watafail. So the same way pia vile vile you watu out of 9, watu wanne ndio walipata visa. My dear, you are the best. Mazee, yani ulifanya kazi poa. Nimeona penye ulikuwa unalia manzee, yani like unajaribu kusaidia Wakenya ndio siku moja, yani unajua kwa hii dunia wakati unapozaliwa fikiria vile maisha yako itaisha. Unajua usifikirie tu kuhusu maisha yako, fikiria pia hata kuhusu maisha ya watu wengine wenye wanateseka. Kuna opportunities nyingi sana ziko America. Saa zingine Damaris zinakujanga hapa hivi kwa show yako nakuta unapiga tu kelele. Unajua watu wanakujua tu kama mama kupiga kelele. Unapiga tu makelele, lakini kuna kitu najaribu kuambia Wakenya. US ukienda kila mahali kwa barabara kuna maposta vacancies, vacant job, vacant job, vacant job. Huwezi hata kupata mtu kwa barabara mwenye mnaweza hata piga naye story hakuna. Ukiimagine Kenya watu wamejaa kwa street hawana pesa. Ndio kwa maana unajaribu venye unaweza kusaidia Wakenya wakuje huku wapate hizo makazi. Ndio maana unajitolea mpaka hata saa zingine unatoa pesa zako kwa mfuko uwalipie, kwa sababu unaona ni kama wana delay na tuna time. Lakini baadaye unaona wanakuja wanakucrucify, wanasema umewaibia. Wakenya ni lazima tu learn kitu moja ya kwamba unapoenda mahali kujaribu kitu na umelipa pesa huko kwa hiyo shirika, zinapokunywa maji, wacha kulaumu ule mwenye ambaye alikuintroduce kwa hiyo vitu, my friend. Kwa sababu ya nini? Huyo mtu pesa zenye zichakuliwa na mtu mwingine haezi enda ati akufanyie kazi ya kurudishie. Unaona? Sema tu ya kwamba I wish next time nitajaribu Lost Camp. Kwa sababu ya nini? Wenye walipata na Lost Camp walishinda, lakini hao watu walikwenda. Saa zingine cheap is expensive. Unaona? Saa zingine cheap is expensive. Ndio na Damaris pia anasema ya kwamba ni kitu aliona anaweza jaribu, kwa sababu sasa hivi ako huko US na sasa hivi ni mtu amesoma, ako kwa computer always, ni mtu amenana, anajua vitu mingi sana huko. Unajua uko kwa ground, unajua nini mtu anafaa kufanya. So kuchukua risk kama hii, kila mtu kwa hii dunia lazima achukue risk. Saa hii President Ruto saa hii ni president kwa sababu alichukua risk. Mtu yoyote kwa hii dunia mnaonanga, hata kupanda ndege ni kurisk, hata kupanda gari ni kurisk, kila kitu, kupanda pikipiki ni kurisk. Kwa hii dunia lazima tu risk, lakini mambo ya kuja kusema ati ya kwamba aliniibia, na unajua tu kabisa kabisa hakukuibia. Pesa yenye na ambayo unaweza sema ati iko nje ni kidogo sana, lakini 90 ama 99% ya pesa yenye na ambayo unasema uliibiwa iko wapi? Iko kwa government. Hizo pesa zote mkipiga pamoja, pesa zenye zilitumika, yes ni pesa mingi, lakini msidanganye, msikuja kudanganya. Alafu Damaris, nikuulize, huyu Diana Ross alikuwa na explain vitu mingi, anasema hapa ati ya kwamba ukiwa US hakuna vile mtu anaweza kukujazia sijui document akiwa Kenya. Hizo vitu according to the government, to the US law, ati unafaa kujaza hizo vitu. Unajua sisi ni watu watuelewangi mambo ya kizungu. Hizi mavizungu mingi mingi hizi mnaongeaga kubwa kubwa, tusikiangi. That's why unaona hata umefanya vizuri leo, umekuja kuongea na Kiswahili ndio watu wakuelewe. Unaona? Juu hii drama mingi, juu kama wewe unaongeaga kizungu, Diana Ross anaongea kizungu, lakini hampelekani. Ni kama tu vile ambavyo unaona mapasta Pastor Ezekiel, nini Prophet Ezekiel, Prophet Owuor, hao watu wote by Mackenzie wote wanaabudu Mungu mmoja na kila mtu ako na prophecy tofauti. Sasa mpaka tunajiuliza kwani Mungu wako mbinguni wangapi? Unakuta huyu mtu anasema dunia itaisha kesho, huyu naye anasema sijui nini itafanyika, lakini hawa watu wote vitu zenye wanafanya haziendani. So inamaanisha kila mtu ako na Mungu wake. The same way pia tunashangaa hizi vitu Diana Ross anaongea as if anajua kila kitu, na mimi nashindwa kama anajua kila kitu, hizo vitu zenye anasema ndio zikuwe ukweli, au watu wenye walipata visa wafai kuwa na hizo visa.
Lakini unashindwa tena, how come tena kitu fake na expiry nini, expiry forms zina produce visa, how? Hiyo ndio kitu pia hata sisi tunachanganyikiwa. So please, tuna my dear, tunataka uelezee hiyo part ndio pia tukimalizia malizia tuone vile ambavyo itakuwa.
I would say she does not know what she's talking about kwa sababu kuapply as a camp counselor or any type of J1 visa is online. You can type, enda to Google, type travel.state.gov. Information iko hapo. So if the USA government did not want anybody else to apply, haingekuwa kwa website yenye kila mtu ana access. So you can apply anywhere in the world, except that if you look kwa hiyo travel.state.gov, kuna countries zenye ziko exempted. For example, kama au pair or au pair iko Kenya, but hatuna sponsor Kenya, but iko na sponsor South Africa, iko na sponsor all the European countries. So ni wewe enda huko kwa hiyo travel.state.gov uangalie nini inakufaa and then you apply online. Hadi Australia iko hapo, information ya Australia, everything is there. So you can apply yourself anywhere. You can look for a sponsor yourself, you can look for a contract yourself. You are allowed because you have access to the website. Yes, yeah. Na hii kitu ya kusema the document was expired, she is very wrong, 100% very wrong, because this is a designated number for this document, an expiry document. I mean, expiry date on this document is constant. It usually constant for the next two, for the next four, I mean, for at least two, sorry, for at least 2 years to 4 years. Ina depend na USA time you want to designate another number to that document. But every document in the USA, including the Kenyan passport, has a number that is constant. So another thing she was saying that was not even making sense is when she called the owner of Vineyard, he's called Dean Barkley. And she was arguing with the man. He's trying to explain himself. He's trying to tell her this is how the document is, but she was not listening, which means she went there with a rigid mind. Alikuwa ameenda pale kama ni kama anajua na hajui, kusema ukweli hajui, kwa sababu hii document nilikuja USA 2019, it has the same number. Watu walikuja last year, it has the same number. Wenye wana apply sahii, it has the same number. And then another thing that I feel is not fair for Kenyans who are actually coming, after that conversation, you never know that mzungu alifikiria nini. Maybe he will never hire from Kenya again because he's a sponsor in the USA. And if Kenyans are being rude calling him, he can as well stop working with Kenyans, because who wants to be called and be accused that they are cons? Because he has to protect his business. Yeye kama as a person is, hiyo ni biashara yake. People need to respect his business. So ukipigia mtu na unamwambia aliproduce a fake document, he would never want to work with Kenyans again.
Ambie vile leo nimeongea na Barkley. Have you ever prepared a J1 document for anyone called Kim Muiruri?
What's his last name?
Muiruri, spelling of his last name, hebu niambie.
Mm-hmm. How do you spell his last name?
Last name is P-A.
Yeah, just quickly. I mean, I'm just looking so I can.
Patis.
Yeah, I think we sent him a document already. Is there a record? Does he have a record of it?
Yeah, but then you sent him a document for 20 that expires in 2020. How is that possible?
No. That expired. That was a realization of our program. The visa is for 2024. I'm looking at it right this second.
Now, if you're looking at it right this second and the visa, look at the document. It's right. It's written on the end of the document on the right. The OMB approval number is 14050119, and it expires 10/31/2020.
Yeah. And again, like I just said, that does not mean anything about this. Look at the document in front of you, okay? Can you see it?
Of course, I can see it, and that's why I'm reading it to you.
Ma'am, ma'am, ma'am.
Yeah.
I've done this for 35 years.
No. I'm really not calling you to know your experience. That's not why I'm calling you.
Okay. If you look on number 13, item number 3, 1, 2, 3.
No, I'm just asking you a simple question. Why would he be given an expired J1 document? I'm not looking at, that's the first question I've asked you.
I just told you it is not.
I'm not interested in looking at the other things. I'm paying attention to the things I am looking at, and I'm like, this is not okay. Now, another thing, you as a responsible officer did not put your signature on this document.
It is okay. It is okay.
Why?
He has an original document that has my blue.
No, I have the original document. Your signature is not here.
No, ma'am. I sent it to him. You got a copy to make sure it's correct.
He gave it to me. You did not sign the original document. I have it here. That's dated 02/15/2023.
Ma'am?
It's not signed. Your name is here.
Okay, now I want you to just be quiet and listen to me, okay?
No. Don't talk to me like that. Don't tell me to be quiet. Don't be rude to me.
Good.
Ehe, umeona office.
I would have done the same thing, because if you're not listening to me while I'm trying to explain to you what that number is so that you can understand, it doesn't make any sense. Hata mi ningekata hiyo simu. But anyway, the number she's talking about that is expired in that document is this number. Let me show you. I'm using my document. This is my document. Juu nilikuja na J1 visa. So this is the number she's talking about, 10/31/2020. This is a number that is given to all these certificate of eligibility for exchange visitor status J non-immigrant visa. This is the number that they have given this document. I came to the USA in 2019, but the document's number was 2020. Unasikia? So all the documents, hata saa ukiapply document utapewa itakuwa na hiyo namba. Expiry date 10/31/2020, because it's a constant number. Hiyo document ilipewa hiyo date. You claim you are dealing with visas, sijui T visas and all that kind of shit, but you do not know that documents in the USA have a number. Ufile asylum, ufile marriage, ufile the that is that specific number, the expiry they have given that document. I will not blame Barclay kwa kukata hiyo simu. I would have done the same thing because you did not give him time aji explain. You didn't. You ulienda kwa hiyo call na rigid mind because you think you know and you don't know. Just saying. Next time, give someone time to explain. Or next time, do a research. Because hata wewe sahi unaweza apply online, enda online uapply DS 2019, it will just come out the same number. Hakuna namba mpya. Hii ni namba imepeanwa ya hii document. Nilikuja USA 2019 na iko na hiyo expiry date. Mwenye anakuja 2024 atapewa hiyo expiry. Nothing will change. But come to think of it, Dama, kwani unafanya biashara na huyo mzungu mwenye amepigiwa simu? Are we scamming people together? Because apparently you called the owner of Vineyard Camp located in North Carolina. Anaitwa Dean Barclay.
And he has a son who is called Brian. They own that company, being a sponsor and owning a camp, a summer camp. Does it mean I'm that canny? Does it mean I am stealing from Kenyans with him? Damaris Obiero, you're clever. Hey, you're smart. You've made connections even in America to steal from people. We, Maisha. Jackson, nimewatch hiyo YouTube yako 254. I was there, I've watched everything. Nimefungua comment section na inbox yangu iko open. So kindly, if you want me to do an interview, I am ready. Any day when you're ready, I'll do it. And before I end here, it is not illegal to help people in the USA to apply for those visas. It is not illegal. The only part penye anafaa kujaza hapo after kumaliza kujaza, unaulizwa, did you prepare this document alone or somebody helped you? So if we helped you or whoever helped you, unaandika hapo hivyo chini, somebody helped you. And who prepared this document, unaandika jina ya huyo mwenye amekusaidia kuprepare. It is not illegal. Actually, it is not illegal to help someone to apply. It's not. So when I came to the public and I agreed, accepted, I helped a few, it is not illegal. And I'm not going to be arrested for that. I'll never be arrested for that.
A few moments later.
What happened?
How can I help you?
All I needed to know is if it was possible for you to come to TikTok, but if you don't have a TikTok account, then that is just gone. So I just wanted to let you know that we have been reported to DHS that we are producing fake documents in regards to that expiration date. You know the expiration date of the document. I listened to that video of your conversation with her and I was like, does this woman really know what she's talking about?
So she was told, if you read the document, on the top it says 2020. That was 4 years ago when we went through a every 3 or 4 years we go through a process of being redesignated.
Yeah.
The last time we were redesignated was 2020. So that old designation is passed. We're now in a new designation. But I couldn't issue the documents if I didn't have designation. I mean, it's rich, but I couldn't get it to understand it.
So you know what she's talking about, the expiration date of the document. That's what she's talking about.
Yeah.
Not you providing a document that is expired, but that document number is constant. She's talking about that expiration date that is usually, is it 10/31/2020? At the top right corner. That's the number she's talking. That's the date she's talking about that is expired. And you provided a correct document, an updated document, because this guy they are talking about was supposed to come to you, to Vineyard on the 1st June 2023.
Right. Right. Okay.
Yeah. So it was a correct document, an updated document, but the number of that document, the expiration number of that document is what she's claiming now the entire document is expired.
All right. All right.
Yeah.
Yes, yeah. But she just was unwilling to get in at the facts. She just wanted to argue, and I thought, this is going nowhere. And I couldn't figure out what her purpose was. She was looking for trouble, it sounded like.
Yeah, I've listened to that conversation myself and I was like, I would have done the same thing. I would just cut the phone because that's being rude. You're not letting me speak. You're not letting me explain myself. You're not. Besides that, you are not even obligated to respond to such things. If someone thinks you are doing the wrong thing, then they should just go ahead and sue you, right?
Yeah, she was a piece of work. Yeah. Anyway, I don't have TikTok, but I'm happy to Contact with you guys if you need our help or again, whatever we can help you guys.
Yeah, I I would have needed, I wish you could have come to TikTok. But now if you don't have a TikTok account, I will reach you in case of anything. If I receive a letter from DHS, I will let you know. I will update you every step of the way.
Okay, yeah, keep it posted.
I'll always update you. Yeah.
Okay. I can help you.
But yeah, yes. But we are still applying for my sisters. I reached you about that. I'm losing you.
Yeah, we happy to help you.
I'm losing you.
Can you?
I'm losing you. Can you hear me?
Yeah, I barely now. Sorry.
It's okay. All right. At least you've responded. Thank you so much. I really appreciate your time.
Okay. Have a great day. Thank you for calling me.
Okay, have a good one.
Yeah. So I called him and I explained the situation, and he said what he said. He said the woman was rude. And in case I need any help from him, he's going to support me. And I don't know. But he was so mad when I talked to him. Actually, I have a recording on TikTok. He was really mad. He was like, that was so uncouth. It was not right. The best thing this woman would have done is get the document. Kuna confirmation number. There's a number on the document that is produced after paying the service fee. So that number is different from every document she has on her hand. If she looks at a document, that number is different for every document. The best she could have done is just go to the system and check if the exchange program document is correct and it's in the website. Angeenda kwa service a type number na improduce a document. What was so hard for her to do that if she claims she's so smart upstairs? I don't think she's smart upstairs the way she claims she deals with T visas and she does not know that USA documents has numbers which are expiry numbers. It doesn't make any sense. I might be stupid, but I'm not that stupid. Before I come out here kupiga kelele, nakuanga nimesoma, because I know Kenyans are not stupid. They know. They know what I don't know. I've learned a lot when I talk on TikTok about this easy visa. There are people who come up kwa live wananiambia hapa hivi, Dama, you're wrong, and I am always ready to learn because I do not know everything. I learn. It is a learning process about these visas. You know? So mtu akikuja anajipiga kifua ati anajua anajua and you don't know, yet she's the one who doesn't know. It is so wrong. And the saddest part is most Kenyans are believing her kwa sababu she's so loud. Yes, I'm loud, but she's so loud. She's too loud, extremely loud compared to me. So people believe whatever she's saying, and I feel like it's not right. It's not right. Kitu ilinikasirisha ni hiyo part. Mia hii kelele ingine yenye anapiga it's okay. But kitu nanikasirisha ni hiyo part ya kupigia sponsor na kubishana na yeye. Hiyo nayo iliniumiza roho. It's so wrong. You don't go for someone who is giving people jobs from Kenya. You don't go for someone like that. At least angempatia tu kaheshima kadogo, amsikize aji explain. It doesn't cost someone kulet mwingine aji express. It doesn't cost someone. Yeah. Umemute. Umemute, I can't hear you.
Okay, sorry.
Thank you so much, Damaris, kwa kuweza kutuexplainia vizuri, na tumesema Mungu atakuwa tu na wewe. Kwa wale ambao ulisaidia, wacha watakukumbuka milele, na pia kuna wengi sana ambao wangependa hata kurisk hizo pesa waone tu wamepata hiyo chance, kwa sababu in Kenya kuna watu mi huonanga kwa street like they are wako kwa street for a wrong reason. Unaona, mtu unakuta ako learned, hata hizo maswali hata ungempeleka hata hiyo embassy angezipita zote, yani hata hakuna kitu hawezi jibu, lakini unakuta opportunity ndio watu hawana, lakini wale ambao wenye opportunity zinakujia ndio wanakuja wana mess. Unajua mtu ukoaje na appointment na uko kwa bar unalewa, haujui hata unafaa kwenda appointment lini. Wewe once usha applyia mtu appointment, yeye ndiye anafaa kutafuta akuambie, ama aende kwa ofisi mahali ulimtumanga aseme ya kwamba mnakumbuka appointment yangu ni siku fulani, ndio wakuelezea hata wakuambie kuja siku fulani, kwa sababu my friend, huyu mtu yeye kazi yake ni kukuapplyia, wala sio kushinda akikufuatafuata ati kama mama yako ati wewe naamka uende shule, oh amka uende embassy. Hapana, we ni mtu mzima bwana, we ni mtu mzima. Alafu pia watu wa kusukumwa pia waende kufanya kazi nje ama wapelekwe mahali kazi, wakuwangi serious na maisha. Wacha mtu mwenyewe ajitafutie, my friend, wacha mtu mwenyewe ajitafutie, ajue uchungu wa kutafuta pesa na uchungu wa kupoteza, unaona? Kwa sababu my friend, kwenda US si kitu rahisi bwana. US kwenda si rahisi hivyo venye watu wanasikia, kwa sababu zile pesa unalipwa huko ni nyingi sana. Ukibadilisha pesa yenye unatengeneza kwa mwezi na pesa ya Kenya, my friend, it's a lot of money. Hata kama bills huko ni nyingi hivyo venye hizo pesa ziko mingi ndivyo pia hata kujaribu kuapply kitu yoyote kwenda huko it is very expensive which you are not even sure kama utapata ama utakosa. Hii ni mchezo wa pata potea. So tuache kuharibiana majina na wale watu ambao wako mtandao wanajifanya wanajua wawache. So mimi nimeweza kushukuru sana my dear. Hebu tuelezee pia wewe juu tunaona uko US sasa, tukimalizia utuambie uliendaje US na watu nimesikia pia wakikutoa wanasema ya kwamba we unaambia unajifanya unadanganya watu sijui nini ati uko na papers. Wewe mwanamke Diana Ross amesema hata hauna papers na kujua vizuri we ni muongo. So my dear, unaweza jitetea vipi katika hiyo pande?
Mimi sasa hata ninaweza ambia huyo mwanamke ya kwamba anijui, hatujuani, hatujawahi patana na sidhani kama tutawahi patana, na naomba Mungu tusiwahi patana kwa sababu siwezi taka kupatana kucross path na mtu mwenye ako na roho chafu hivyo, siwezi kubali. Like I don't want. But anyway, mimi nilikuja USA na J1 visa. Nilisaidiwa na one of the bishops in Nairobi to apply, but we were applying together. Like alikuwa ananiambia fanya hivi, nafanya, fanya hivi, nafanya. Vile tumekuwa tukiapply na hawa wenye wamekuja kunifanyia vituko, kwa sababu tulikuwa tuna apply pamoja. Naambia fanya hivi, fanya hivi, fanya una. So nilikuja 2019 USA and I filed for asylum and Mungu akanibariki nikapata green card by 2022. So I have been living in Washington State since 2019 and I'm still here. And I want to tell people they should not be scared for me because there's nowhere I'm going. Hii story ati watu wanasema nitaripotiwa, nimeripotiwa DHS. I will be reported even if they have reported. I will get a letter. They will tell me you've been reported and they will tell me their accusations and I will respond accordingly. That's it. Because I did not do anything wrong. There was no document that I produced that was not a real document. All the documents were real. All the documents zenye nilitumia DS 160, DS 2019, sponsor fee, all of them are online. If you want, you can request hiyo namba yenye ana parade huko kwa TikTok, uende kwa website uangalie, utapata jina full za hao watu wenye waliapply hizo documents. Hata yangu naweza wapatia, muende kwa website muangalie kama hiyo document itatoka in my full name, Damaris Mokeira Obiero. Once you are in the USA Any document that you used, that you paid kwa USA website, inabaki kwa system. I-94 inabaki kwa system. All these documents are in the system, as long as it is a document that was generated by the USA Embassy. So hii kitu ya kuenda huku nje kusema, "Oh, hii document fake, oh, hii document fake," and huja confirm, it is very wrong. That is being stupid and ignorant. Na sijaita mtu mjinga, but naweza muita mjinga. Anyway, wacha nimuite mjinga. That's stupidity of highest order. I've never seen someone so loud, ako wrong, but ana sound so right. About my papers, I have a green card. Yes. As we are speaking, my contract is with the US government. The hospital I'm working for is a US government hospital. Yes. And if you want to know the name and in details, I parade myself on TikTok. Anything, mimi ni mtu kelele, mimi ni mtu mwenye najulikana, mimi ni mtu mwenye sifichi life yangu. Mimi ni mtu sifichi life yangu. I'm too honest, too honest to an extent napeana information ya istahili. Sijui kama Jackson ulipatana na video yangu ya ndrr, but that's a story of another day.
Sijapatana nayo mami. Mimi unajua sasa mimi unajua mimi hii TikTok na hii mtandao unajua ni kubwa.
Yeah, I'm too honest. By the way, I'm just too open. I'm an open-minded person. I'm a free person. Vile niko hivi ndio vile niko. Saa zingine I share too much to an extent yenye nakuja baadaye najiuliza, was that necessary? And in regards to kuapplyia watu hizi visa, it is not illegal to do it. You can help someone bila uoga. You can help someone to apply for a passport. You can do it. You can help to apply watu green card. It doesn't cost you. Doesn't cost you. As long as you make sure kwa the end of the document umeandika ni wewe ndio juu kwa end of the document huwa unaulizwa, "Did you prepare this document yourself? If not, who prepared your document?" So make sure if you're preparing Damaris Obiero's document, make sure you write to them, it is not Damaris Obiero preparing that document, it is Jackson preparing that document. And that is what we were doing. And we didn't do anything wrong. Me personally, nilikuwa nasaidia. I feel you guys are supposed to be here with us because I don't want to start politics, but whatever is going on home si ati ni rahisi. Hadi wazazi wangu wanalalamika, it's not easy. Even if I send them kamkwachu kidogo wana kule mkate, they still complain because they are in Kenya. They feel the economy is affected. So I jua shimo manze guys, siwezi jua shimo na nikose kuambia hii shimo iko. Yeah. Siwezi kukosa kuambia hii shimo iko. Kama shimo ingine itatokelezea, sinaambia shimo iko hapa, hebu jaribu. Kama harusi yangu inakaa soon, sitaweka hapo hivyo kwa TikTok niwaambie ndio hii, chukueni invitation letter, kimbia huko mtafute visa mkuje harusi yangu. Kwa nini niwanyime invitation? Niko na graduation, kwa nini niwanyime graduation invitation? Yeah, and there are people who are actually asking, "Oh, si uapplyie madada zako kwanza ama familia." Madada zangu wameenda interview wamenyimwa. Sasa ni tufanye nini? Sasa ni juu madada zangu wamenyimwa visa, nyinyi nisiwasaidie? I make sense ama ina make sense, Jackson?
I make.
Yeah, it makes sense. So mimi nangoja hiyo barua ya DHS penye nimekuwa reported. I'm really waiting.
So that I respond to it. Hii mambo ya sijui fake documents, I don't know. Sababu all the documents that were used, they are up to date, they are correct documents from them. Besides that, kama natumia fake documents au wenye wanatengenezea hizo documents, they were not involved. Nilikuwa tu naamka asubuhi nasema, sasa wewe Jackson, nimekutengenezea document, twende nalo.
Hey.
Hawakukuwa involved.
Lazima wakuwe involved.
Alafu sasa
Juu wasipokuwa involved,
kama mi niko na fraud, pia yeye ako na fraud.
Yeah.
Na mimi nimekanyaga Amerika, nimekaa miaka 5. Kama nitarudishwa nyumbani, wewe hutawahi kanyaga Amerika, hutawahi kanyaga. Mumeniharibia ndio tuseme. We pia sasa wewe hutawahi, hata si Amerika pekee. Just one case of fraud in America, you will never step any other country. At least mi nimetengeneza, mi niko sawa, nimejenga, niko na law firm, I have a law degree, I'll just go back home and start practicing as kawaida na maisha isonge mbele. So it's not that I'm so scared about anything. I'll never be scared because I was genuine, I was straight, and everybody knows I was straight, including huyo Chemion anajua kabisa I was straight. Si ati ajui. Straight. Hata kwanza wewe mwenye niko Jackson, you need to get all the documents. I will send everything.
Yeah, I will attach to them kwa sababu my dear, wewe nimefurahia sana your courage. Yaani wakati uliingianga kwa social media ulijua kuna good side of social media na kuna bad side of social media na kila kitu inakuanga na time. So umekuwa ukienjoy furaha nini. Kuna wakati ya ulitrend hapa na furaha. I think it was on Orange Bra, watu walikutrendisha sana if I'm not wrong. Is it the one?
Yeah.
Yeah, watu walikutrendisha sana na uka overcome that. Sasa saa hii tena wanakutrendisha na hii na bado still strong. Na kuna watu wengi sana mimi huwa naandika hapa hivi na wakujangi, inamaanisha ni ukweli. For example, sasa wewe wakati umesikia umeanikwa nini nini, wewe umeamua kukuja na ukajielezea, umesikia umeanikwa na umeanikwa wenye umeandika na umesikia chenye umeanikiwa, I make sense, unaona? For example, hata juzi hata wakati nilikuwa naongelelea historia yako, nilisema kuna jamaa hapa, kuna another person pia kuko US. I think I will give you his number. Ni jamaa pia hata yeye alikuwa tu na kuna msichana Kenya, msichana kutoka Kakamega ambaye ni ana wazazi huko nyumbani anateseka, na juu yake huko Amerika amekuwa akitamani sana hata yeye kumsaidia, so alitoa a lot of money more than inaelekea karibu 300,000. Kuna jamaa hapa anaitwa US na is your friend huku US, Mr. Ibrahim Onami. Ibrahim Onami amewakula pesa na anatumia majina fake. So ndio maana nikaongelelea nikasema ako karibu hata beta hivi tumekuwa na wewe. Ambia Ibrahim Onami namtafuta kuja hapa. Nataka nilete huyu jamaa hapa hivi kwa show. Tukiwa three of us on the screen. Huyu jamaa aseme, kwa sababu huyu jamaa anasema alikuwa anaongea na yeye hivi personally. Mpaka juu yeye ndiye alitoa pesa US akanipea, yeye ndiye alikuwa anatuma pesa, pesa zake zinafanyia kazi. Hakuna vile anaweza tumia mtu fake. Huyu jamaa alimhakikishia kuna mtu kwa embassy mwenye anasukuma vitu. Mambo ni rahisi, mambo. Ai, wewe unasema nini bwana? Hiyo ndio nimeweka kwa YouTube, nimeweka mpaka document na evidence pale. Alikuwa anamwambia, lakini sasa anapotuma pesa zinaingia kwa jina tofauti. But sasa huyu jamaa anamwambia usually yeye anasema ni sasa ndio maana nilikuwa nataka niwalete hapa kwa meza one on one. Hii mambo ya social media my friend inaishianga tu hapa social media. Mtu hata mimi Jackson nikipatikana tu ni hapa hapa tu. Hapa tu kwa social media tu ni hapa kwa social media. Kwa sababu ya nini? Si rahisi my dear, si rahisi. Ambia Ibrahim Onami namtafuta na hata najua mwenye huyo jamaa mwenye nilianika, huyo mwenye aliniletea story, najua hata atawatch hii video pia. Wacha tusaidiane, wacha tu tusaidiane please. Lakini from now on usiai saidia maskini na watu, wacha usaidie tena maskini. Hao watu wenye wako na pesa hawa. Kuna mtu hata anako ready kwenda kuuza shamba ya 2 million atoke Kenya. Amechoka. Kuna mtu hawezi breathe shamba hewa ya Kenya no more. Kuna watu tu wameshachoka tu na Kenya tu yani. Anataka kutoka, ameamua hata kuuza plot yenye alipewa na wazazi apate pesa nyingi. Akuja hata US akae huko na apotelee huko na hata irudi hiyo Kenya. Kuna watu wamechoka na Kenya kabisa. Hao watu ndio usaidie. They are ready to pay hata hiyo ya 500 ndio US ione wako serious. They are ready na hao ni watu genuine na hawataki hata usaidizi wote. Wanataka tu waambie venye wafanye and they are ready to come. Lakini hao watu wa kusukuma hawa Watakuharibia jina. Mtu atakujaje kusema ati hakuna mtu alipata visa na anajua kabisa kuna watu wenye. Huyo ni mtu ako sawa kweli, huyo ni mwendawazimu. Huyo mtu.
By the way, kuna kitu nilikuwa nataka kufanya clearance. Kuna watu wamesema ati nilikuwa napewa hiyo $5,000 yote. I remember to look at my explanation on the meaning of my text. Nilikuwa nimesema unapeana pesa pole pole, right? So kama hukukuwa umefika mahali pa kupata ticket, ulikuwa unatuma hiyo pesa ya nini? Ya ticket. Umenyimwa visa. Bado umenyimwa visa na bado unitumie pesa. Kuna watu walilipa less than hiyo 2500. Kuna wengi kuna wenye walilipa less than 2500. And like I've told you, there are people that I helped wakakuja kunilipa baadaye. So kama huyu Chemion alitumia wawili na zikukuwa wakanyimwa visa, of course sikufika pahali pa kununua ticket. Huyu mwingine hata ndio alikuwa amelipiwa sijui pesa ngapi, hata ikukuwa imefika 100 and something, ndio juu alikuwa hajaenda hata interview. So hii mambo ya kutembea na uongo ati walinilipa 5000, ati sijui 82 people hata ukipiga hiyo hesabu, my dear, 82 times 5000 inakupeleka karibu 400,000, $400,000, which means it's like 50 million. So 82 times 5000 inakujaje 21 million? So ndio mjue hii ni chai, si ati ni kitu serious. Walisema ni 82 people walinipatia pesa times 5000 pesa ngapi? Zinakupeleka karibu 400,000 na into Kenya shillings inaenda karibu 50 million. Inakuja aje inakuwa 21 million? Umemute.
Yeah, I add up kabisa. So for me, mimi nime understand na pia Wakenya pia wame understand. So guys, kwa kile kitu ambacho hamjaelewa hapo, ame explain vizuri sana. Alikuwa anasaidia na wakati alikuwa anasaidia kulikuwa kupata na kulikuwa kukosa, unaona? Na wale wenye na ambao walipata ni kama tu mtu unaweza kuwa na boyfriend hapa na muachane. Yeah, badala ya accept and move on. Kuna watu like hawachiki, my friend. Kuna watu hawachiki. Sasa huyo jamaa yeye amekwama tu, anasema juu amekosa, yeye anataka pesa yake. Ni kama wale watu wanaenda kwa ile mchezo ya pata potea, wale watu wa karata wanasemanga wanafanya fanyanga hivyo, wanafanya fanya fanya. Mama ametumwa soko ama mbocha ametumwa soko. Yeye anaenda anaona hapa hivi nikiwekelea nitapata more money and nitaenda kufanya shopping. My friend, alafu anaenda kuwekelea ile pesa yote pale, anajua atapata, alafu inaenda. Anaanza kulia, anatoa nguo, oh, ameibiwa. Exactly, Steve amebehave kama hivyo. Unaona, haja behave actually. Hajatafuta watu wenye wanaweza mconsult vizuri.
Si ati anaitisha. Sorry.
Wao angalia tu.
Si ati anaitisha. Sorry. Si ati anaitisha hiyo pesa. Alisema kwa live yeye hataki hiyo pesa.
Hapana, wewe hapana, my dear, wewe unasema hataki after wewe kwako anakuambia hataki, lakini kwa portal walipoenda kwa huyo kwa Diana Ross akaitwa kwa guest, anasema umemcon. Hivyo ndio anasema umemcon, na mtu akasema umemcon, yani alikutrust. Yeye anaongea vibaya sana, alikutrust but hakujua, my friend, ulikuwa after his money. Hivyo ndio anasema, that is what he's saying. Lakini venye hujaona hiyo conversation iko on the public, nimeweka kwa video for those people wenye mtaenda kuwatch hiyo video.
Man,
Yeah, iko hapo, iko mwisho mwisho hapo kwa hiyo video nimefanya.
does this man have? Which man?
I'm telling you. But anyway, thank you so much, Damaris. It was good having you. Please guys, mnaweza muenda kumfuata Damaris Obiero pale TikTok. Kwa wale watu wa mko TikTok na pia hapa YouTube pia. Nimemwambia afungue YouTube yake afanye iko, lakini Damaris Obiero ako na YouTube lakini haiko active. Nataka ifanye ikuwe active, maybe watu watakuwa wanasaidika kupitia hii channel yake, wenye wako na haja ya kusaidika, si hawa watu wa kusukumwa. Mtu wa kusukumwa ni mbaya sana. Mtu wa kusukumwa ni mbaya sana. Mtu anaweza hata kuja kwako akwambie, "Jackson, nitafutie girlfriend ama nitafutie boyfriend. Mimi sijui boyfriend kama huyo boyfriend ati wewe unakuanga mzuri sana, so nitafute best yako."
Huwezi tafutia mtu boyfriend. Mimi hakunanga mtu kama Jackson. Hiyo ni kitu mnafaa muelewe. Na wakati unamtafutia alafu anaenda anatumika vibaya, anapewa mimba anawacha, ama anapewa magonjwa anakuacha. Huyo mtu anakuja kunitafuta mimi Jackson. Jackson ndio uliniharibia maisha. How now? How now? So exactly hii kitu imehappen hivyo. So thank you so much Damaris kwa kukuja. Nimeshukuru sana kwa kukubali mwito wangu na kukuja kuexplainia Wakenya. At least wale ambao wako wameelewa wameweza kuelewa guys. Hii mambo huwezi weka hapa kila kitu. Hata document zenye nimeweka hapa hivi guys, mmeona huwezi wekelea ati hivi ati muone na macho, unaona? Huwezi, unaona, juu ni vitu ziko na information za watu, unaona? Na pia community guidelines pia haikubali, na si ati hatuwezi enda. The only place you can prove labda ni kwa court, ndio labda wanaweza angalia waone ni hii, lakini sasa my friend, vitu zingine my friend, they are null and void. So thank you so much guys for watching our show. Tumeshukuru sana. You just leave a comment there, tuone pia maoni yako ni gani. So until next time, God bless you.